Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Taarifa yetu kuu usiku huu. Amri ya kutotoka nje usiku jijini Dar es Salaam yaondolewa huku familia za watu waliofariki au kupotea wakati wa maandamano wiki jana nchini humo zikiwatafuta wapendwa wao. Raia nchini Tanzania hii leo wameanza kurejelea shughuli zao za kawaida baada ya serikali kuondoa vikwazo vya usafiri ikiwemo amri ya kutotoka nje usiku jijini Dar es Salaam. Aidha, huduma za intaneti zimerejeshwa japo bado kuna changamoto za upatikanaji wa mtandao katika baadhi ya maeneo. Haya yote yaliwekwa kufuatia maandamano yaliyozuka Jumatano wiki iliyopita wakati taifa hilo likishiriki uchaguzi mkuu ambao Rais Samia Suluhu Hassan alitangazwa mshindi kwa karibia asilimia 98 ya kura na kuapishwa. Lakini hayo yakiendelea, familia nyingi zinawatafuta wapendwa wao ambao hawajaonekana tangu vurugu za siku ya uchaguzi. Tumezungumza na mkazi mmoja wa Dar es Salaam ambaye kwa sasa anaomboleza kuuawa kwa jamaa wake wawili, huku wengine wawili wakipigwa risasi na mmoja mpaka sasa hajulikani alipo. Tumebana jina lake kwa sababu za kiusalama.
Tulikuwa tupo ndani ya geti, tukashangaa mmoja wetu ameanguka na wapili wetu ameanguka, risasi ziliwapiga. Tukabahatika kuwachukua kuwapeleka Muhimbili. Wako Muhimbili wanapata matibabu, na hao ni watoto wa upande wa mjomba ambao amezaliwa na mama yetu. Upande wa binamu yetu, kwa upande wa Arusha, ndugu yetu mmoja alikuwa naye kwenye usafiri wa bodaboda, akawa anasafiri anaelekea nyumbani, akapigwa risasi, wakampeleka hospitali akafariki. Kama familia wakamchukua wakaenda kumhifadhi hospitali ya Mount Meru Arusha, mwili wake umepatikana huyo. Na mwingine alikuwa ni maeneo ya Mabibo Dar es Salaam, alikuwa tu ndani muda wa jioni, akasema wacha nitoke nitafute chakula lunch hapa. Ile ametoka tu hivi kufika tu ndo anakaribia kuona barabara hivi, akashangaa amepigwa akaanguka. Hamna mtu aliweza kumchukua kwa sababu ya zile taharuki za kukimbia huku na kule. Mwili wake umechukuliwa na gari la serikali na mpaka sasa hivi hatujui alipo.
Tuzungumzie wale ambao mlikuwa mmeketi pamoja, walikuwa na majeruhi kiasi gani?
Wao tuliwapeleka katika hospitali ya Muhimbili. Ndio huyo mwingine hajafungwa antena mpaka sasa hivi. Huyo mwingine ameshafungwa, yule alipigwa ya mkono ameshafungwa antena. Huyo mwingine bado anaendelea na matibabu, alivunjika paja. Na hatimaye hapo hapo maeneo ya Mkwajuni walikufa watu ambao ni zaidi ya 10, na zingine nao kilipu kama za watu wa tatu nilibahatika kuwachukua kwa mbali, walipigwa risasi hapo hapo muda wa saa 10 jioni, na muda huo kulikuwa hamna maandamano, maaskari walikuwa wanapita na kupiga risasi ovyo.
Na tunapozungumza kwa sasa, wale ambao unadai kwamba walipigwa risasi na mkawapeleka Muhimbili,
Wapo Muhimbili bado hajaruhusiwa kutoka. Huyo mmoja anaweza akaruhusiwa kutoka leo, ule wa mkono ameshafungwa antena na vidonda ashafungwa, yule mwingine bado ule wa paja hajaweza kufungwa antena, anasubiria matibabu.
na je, mmeruhusiwa kukutana nao wakiwa hospitalini?
Aliruhusiwa mtu mmoja, hawakutaka mtu mwingine wa familia aende, na yule mtu alikuwa kule ndani naye alikuwa anaandika message kwa siri, alikuwa hamruhusu kupiga simu wala kupokea simu.
Nani anawakataza kupokea simu ama kukutana na watu wengine?
Ni hawa masecurity waliokuwa huko hospitali walimwambia mtibu mtu wako, ukimaliza akajiuguze kidonda kwa sababu ni mzima, uchukue familia yako uende nyumbani. Lakini stori za kupokea pokea simu, kueleza matukio yaliyoko hospitalini kwamba waliletwa watu wangapi wangapi, hakuna kuelezea tatizo kama hilo.
Na hadi sasa, je, nyinyi mmeweza kuwasiliana na vyombo vya dola kutaka kujua ni nani aliyewapiga risasi jamaa wenu?
Tuliona ni maaskari, tuliwaona, si kwamba ni mtu ambaye hakupiga risasi, tuliwaona.
Tusalie na taarifa hiyo hiyo. Sasa familia moja nchini Kenya nayo inaitaka serikali kuwasaidia kuuleta mwili wa mwana wao ambaye aliuawa katika vurugu hizo jijini Dar es Salaam. John Okoth Ogutu ambaye ni mwalimu anasemekana kupigwa risasi alipokuwa akielekea kununua chakula jijini Dar es Salaam. Agnes Penda na maelezo zaidi.
John Okoth, mwalimu wa shule ya Sky Schools jijini Dar es Salaam, amekuwa mwalimu nchini Tanzania kwa takriban miaka 10. Siku ya uchaguzi ilikuwa ya kawaida kwake, ila alikumbana na mauti akiwa na wenzake walipokuwa wakielekea kununua chakula katika kituo cha kibiashara jijini humo. Familia yake iliyoko nchini Kenya imepokea habari za kifo chake kwa mshtuko.
Tulikuwa tumeambiwa ya kwamba walitoka shule na wakakutana nao waandamanaji walikuwa wanaandamana. Katika hiyo harakati naye risasi ikamshika akiwa na wenzake. Sasa katika hiyo harakati yeye hiyo risasi ikamshika na akaanguka, na hivyo ndiyo alikufa.
Alipo papo penye walikufa walikaa siku moja usiku yote mchana yote, wakachukuliwa jioni wakipelekwa mchari.
Hali ya kumtafuta mwalimu huyo wa umri wa miaka 33 imekuwa ngumu baada ya kuminywa kwa mawasiliano na intaneti siku chache zilizopita. Na sasa familia yake inayosema haijui mwili wake uliko imetaka Kenya kuingilia kati ili apatikane.
Hatuna matumaini sana kwamba embassy itatusaidia. Ni serikali ya Kenya ingilie. Najua si ndugu yetu peke yake ambaye ameuawa pale, wengi wameuawa pale. Watuletee mwili paka boda, sisi tuende tuchukue kule, tuende tumpumzishe, ndio hata mioyo ya wapendwa wao ipate kutulia.
Ndugu zake wanamtaja kama kijana aliyekuwa mpole sana.
Ni kijana wa kipekee kwa familia yetu ambaye ni mpole sana, mpole kabisa. Hata akiwa na ugomvi na kaka yake ataondoka tu bila kujibu chochote, na wakati mwingine hilo lilikuwa likitupa hofu, tukisema huyu hawezi kujitetea kwa chochote wala kututetea sisi.
Kama familia nyingine zinazotafuta wapendwa wao, wanatumai wataupata mwili wake na kuuzika.
Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu Human Rights Watch limeitaka serikali ya Tanzania kuheshimu na kulinda haki za msingi za wananchi ikiwemo uhuru wa kujieleza, kukusanyika kwa amani na kuungana kama inavyotakiwa na sheria za kimataifa za haki za kibinadamu na katiba ya nchi. Nalo shirika la Amnesty International limetoa wito wa kuachiliwa mara moja na bila masharti yoyote kwa Watanzania wote waliokamatwa kwa kushiriki maandamano siku ya uchaguzi. Awali mwandishi wa BBC Phyllis Mwatee alizungumza kwa njia ya simu na Sikula Oniala ambaye ni mtafiti wa Amnesty International.
Mtu yeyote ambaye ameshikwa kwa sababu ya kuandamana, kwa sababu hiyo ni haki yake ya kibinadamu, inafaa aachiliwe.
Mmeweza kuwasiliana na mamlaka za Tanzania kabla ya kutoa wito huu, na kama ndiyo, majibu yao yamekuwa ni yapi?
Ugumu ambao tunapata kujua hawa watu wako katika hali gani ama wako katika kituo gani cha polisi ni kwa sababu baada ya maandamano kuanza tarehe 29, kuna waandamanaji ambao walipiga vituo vya polisi, na tumeona ya kwamba katika sehemu nyingi za nchi polisi wamewekwa karibu na vituo vya polisi, na saa hii ni vigumu sana mtu yeyote kuelekea katika kituo cha polisi. Kwa hivyo imekuwa vigumu kwetu kujua wingi wa watu ambao wameshikwa, lakini tunajua ya kwamba kuna wale wameshikwa, na pia mawakili wetu hawajaweza kutembea kwenda kwa hizi vituo vya polisi kwa sababu pia wanahofia usalama wao.
Hadi kufikia sasa serikali ya Tanzania haijatoa majibu ya madai haya moja kwa moja na BBC inaendelea kuifuatilia. Hata hivyo, awali waziri wa mambo ya kigeni Mahmoud Thabit Kombo aliiambia BBC kuwa serikali haiwezi kuthibitisha idadi rasmi na itafanya hivyo uchunguzi ukikamilika. Wakati hayo yakijiri, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametangaza kusitishwa kwa muda kwa usafiri wa mabasi ya mwendokasi mjini Dar es Salaam. Hii ni kutokana na uharibifu uliosababishwa na waandamanaji. Kabla ya uchaguzi kulikuwa na malalamiko ya abiria kuhusu mabasi hayo kujaa kupita kiasi na kuchelewa. Na sasa wakazi wa maeneo kadhaa watalazimika kutafuta usafiri mbadala.
Vituo vingi vya mwendokasi vimeharibiwa, na kwa mantiki hiyo tunaendelea kuusitisha usafiri huu kwa njia ya Morogoro Road, yani BRT1, na tunaendelea pia kusitisha usafiri huu kwa njia ya Mbagala, yani BRT2. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanategemea mfumo huu wa usafiri, na naamini pia usafiri huu umekuwa ukiwasaidia watu wengi, tunausitisha mara moja. Jambo la kwanza, ili kufanya tathmini ya kina kuhusu uharibifu uliotokea. Jambo la pili, tunajua kwamba mifumo ya ukataji tiketi na mageti pia imeharibiwa, na kwa mantiki hiyo inatupasa tuwe na muda wa namna ya kuweza kurudisha hali hiyo kama ilivyokuwa.
Mtandao umerejea nchini Tanzania tangu jana jioni, wakati watu wanaendelea na mawasiliano ya kijamii kujibu utitiri wa jumbe zinazowafikia wakiwa zilizokosa kuwafikia wakiwa bila mtandao. Wafanyabiashara nao wanaendelea kuhesabu hasara walioipata kutokana na kukosekana kwa mtandao. Huko visiwani Zanzibar kwa mfano, biashara kama ya utalii ndio inayoshikilia moyo wa uchumi huo. Kukosekana kwa mtandao kulioathiri sana watoa huduma na wateja wao, kama anavyoarifu mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Zanzibar.
Usalama na utulivu ni wa kutosha visiwani Zanzibar. Maisha yanaendelea kama kawaida. Changamoto ni mawasiliano tu. Biashara ni moyo wa visiwa hivi. Mawasiliano yanapokosekana, hakuna anayenusurika. Na kwa hapa Zanzibar, utalii ni biashara kubwa, lakini kunapokosekana mawasiliano, wawekezaji na hata wageni pia wanaathirika.
Tuna risk, maana naweza nikakwambia ni kurisk kwa sababu inabidi umjazishe mgeni manual form, akupatie credit card namba yake uweze kuiweka au tuseme labda kuitunza mpaka hapo internet itakaporudi ndo tuweze kuchaji.
Kila mgeni unayemfuata anakuambia sina keshi. Wageni hawana pesa, tunakufa njaa. Tumeenda marikiti, vyakula vyote vishapanda bei, yani tuna maisha magumu. Kama kuna uwezekano serikali tusaidie. Tuna maisha magumu, tena maisha magumu. Ukiangalia si kuna watu wanatutegemea.
Sekta ya usafirishaji pia imekumbwa na kadhia hii.
Hapa siku za kawaida watu wanakuwa wamejaa, abiria wanakuja kukata tiketi kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam au Pemba, lakini kama unavyoona leo hii hakuna watu wengi. Kwa sehemu ni kwa sababu ya machafuko ambayo yametokea Dar es Salaam, lakini pia kwa sababu hakuna internet ambayo ni ya muhimu sana kuwasaidia kukata tiketi.
Hata huduma ya kupokea na kutuma mizigo ndani na nje ya Zanzibar imesimama.
Kwanza hatuwezi kuangalia manifesti, hatuwezi kuloji dokumenti tukapata dokumenti ya TRA kwenda kulipia benki. Ili tuweze kuloji dokumenti iwekwe system. Tuloji dokumenti tukalipie benki, alafu yake tuweze kufanya compare na kuanza kutoa mzigo bandarini.
Isivyo kawaida, uchaguzi ulifanyika kwa amani kabisa, lakini waandishi na hata vyombo vya habari vimekwama kuupasha ulimwengu tofauti hii kubwa na ya muhimu ya kisiasa visiwani hapa.
Sasa imekuwa magazeti hakuna, taarifa hatuzipati kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia sisi tunapotengeneza habari zetu tunashindwa kuzituma, na imebakia njia moja tu ya Q&A.
Ni kweli kukosekana kwa mtandao kumeleta kero na hasara kubwa visiwani hapa, lakini kwa wengi hakikisho la usalama na amani vilivyotawala vimeendelea kuwapa matumaini ya kuvuta subra hadi pale mawasiliano yatakaporejea. Sammy Awami, BBC Unguja, Zanzibar.
Matangazo haya yanapeperushwa na Star TV Tanzania, K24 TV nchini Kenya, One Luo TV Uganda, pamoja na ukurasa wa Facebook na YouTube wa BBC Swahili. Pia ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi. Mtandao wetu ni bbc.com/Swahili. Mimi ni Ron Clifford. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Sasa kamati ya uhusiano wa masuala ya kigeni ya bunge la seneti la Marekani imeelezea wasiwasi kuhusu hali ya kisiasa na usalama nchini Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa X, kamati hiyo imeandika na hapa na nukuu, chama tawala cha Tanzania kimeweka hatarini usalama wa wananchi wake na watalii, mwisho wa nukuu. Seneta wa Marekani Jeanne Shaheen ametoa wito wa uhusiano kati ya Marekani na Tanzania kutazama upya. Haya yanajiri siku moja tu baada ya ubalozi wa Marekani kuongeza kiwango cha tahadhari ya usafiri kuelekea Tanzania kutoka kiwango cha pili hadi cha tatu, kiwango ambacho kinawashauri raia kuepuka safari zisizo za lazima kwenda nchini humo. Kwa upande wake, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema taifa lake halitakubali maagizo yote yanayotolewa kutoka nje. Sasa yote haya yanamaanisha nini kwa taifa hilo? Tuungane sasa na Dr. Edgar Githua, ni mchambuzi huyo masuala ya kidiplomasia, kutupatia tathmini ya kina. Dr. Githua, amri ya kutotoka nje usiku Dar es Salaam imefutiliwa mbali, lakini tumeona Marekani na Uingereza bado zimewatahadharisha raia wao kuhusu kuingia Tanzania kama si lazima. Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha, asante kwa mwaliko wako, inamaanisha kuwa Amerika na Uingereza hawana imani na serikali ya Tanzania kuwa itaweza kuwalinda Waamerikani ama Waingereza, watalii, hata kuwalinda watu wowote. Kwa hivyo ni kumaanisha kuwa tahadhari kubwa ni kuwa hata watalii pia wataweza kuwepa kwenda Tanzania na Tanzania itapata mpigo mkubwa wa kibiashara.
Tumemsikia seneta wa Marekani pia pale akitaja kwamba ni kamati ya bunge ya seneti ya Marekani wanasema Marekani inapaswa kuangalia upya uhusiano wake na Tanzania. Hii itakuwa na athari gani iwapo kweli wataketi kuanza kuiangalia upya?
Athari ni kubwa kwa sababu kitu cha kwanza, Amerika wako na ushawishi mkubwa. Wataambia bara la Europa na wataambia vikundi kama World Bank, IMF wasiwapatie mikopo. Kisha uhusiano ukizoroteka pia, hata Amerika juzi, kumbuka, wamekuwa wakiangalia mambo kuhusu kule Nigeria. Wakimalizana na mambo ya Nigeria, jicho lao wataangazia nchi ya Tanzania, na Tanzania watajipata wakiwa mahali pagumu.
Naam. Tuangalie kidogo swala lingine hapa. Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC imetaja wazi kwamba uchaguzi huu wa Tanzania haukukidhi viwango vya jumuiya hiyo. Na hii inaiweka wapi Tanzania ambayo imeegemea sana SADC kuliko hata Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Ni pigo kubwa kwa taifa la Tanzania kwa sababu kumbuka, wameegemea upande wa SADC sana. Kwa hivyo utakuta hata ile heshima Tanzania itapata katika kikundi cha SADC hawataheshimiwa, watakuta hata biashara zao na nchi zingine kule SADC zitazoroteka. Kwa hivyo Tanzania inajikuta kuwa imekabidhiwa na shida nyingi ndani na nje. Mataifa yatakuwa yakinyoshea kidole na watajipata wakiwa mahali pabaya.
Yote haya yakiendelea, Rais wa Tanzania amenyoshea kidole tayari mataifa ya nje kwa kutaja kwamba maandamano yalipangwa na kutekelezwa na raia wa kigeni. Hii ina athari gani kwa uhusiano wake na mataifa jirani?
Kumaanisha pia anaharibu uhusiano wake kwanza na bara la Afrika Mashariki, haswa taifa kama Kenya, kwa maana akisema watu kutoka nje, sana sana Kenya ndio inayotajwa pale, kwa sababu kumbuka Kenya tumekuwa na maandamano hapa, na hata ametoa hotuba akisema kuwa kuna watu ambao wamedhibitiwa upande wa Kenya wasilete tabia zao mbaya upande wa Tanzania. Atakuta kuwa uhusiano wake na bara la Afrika na haswa, si lazima itaje.
Lakini ujue Samia hajaitaja Kenya, amesema tu watu kutoka.
Unajua tunasoma pale katikati, watu wanajua ni nani anaongea. Hakuna maandamano Uganda, hakuna maandamano Rwanda, ni Kenya. Kwa hivyo kidole chake amekinyoshea Kenya, na pale kutakuwa na shida.
Hayo ni maoni yako ambayo yanaweza kukabiliwa vilivyo. Lakini tuzungumzie swala lingine kidogo. Matukio haya ambayo yamefanyika katika siku za hivi karibuni ni matukio ambayo kwa muda mrefu hayajashuhudiwa nchini Tanzania. Intaneti imezimwa, mawasiliano yamefungwa kabisa, taifa lile limejipata limefungwa kabisa kwa siku 6. Hii inatoa taswira gani kuhusu uhuru wa kujieleza na demokrasia nchini Tanzania?
Ni kumaanisha kuwa kuna uhuru wa kujieleza, hakuna haki za kibinadamu hazifuati kule. Na swali kubwa la kuuliza ni kuwa atafunga internet mpaka lini? Kwa maana biashara zinazoroteka, watalii watakosa kwenda kule, na hizi sheria kali ambazo wameziweka ndio zitafanya tena Watanzania watoke nje na warudi tena kufanya maandamano. Kwa hivyo ni lazima watafute njia nyingine ya mazungumzo ya kufungua nchi na kuweza kuendeleza mbele.
Kwa ufupi sasa, Rais Samia kama anakutizama, anapaswa kufanya nini kuhakikisha kwamba anarudisha imani ya Watanzania na hata jumuiya ya kimataifa kwa utawala wake?
Kitu cha kwanza lazima aketi na Watanzania waanze kuongea. Watu kama Tundu Lissu na Heche waketi chini, awaachilie kwanza, angalia mambo yao na wajaribu kuangalia ni vipi watarudisha ule utu katika demokrasia yao kama Tanzania, kwa maana Akikosa imani, watu wa Tanzania wakikosa imani na yeye, hata kutawala kwake muhula huu wa pili utakuwa mgumu sana.
Shukran sana Dr. Githua kwa tathmini hiyo ya kina. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea, uongozi wa kijeshi nchini Sudan wakutana kujadili hali ya kiusalama huko El Fasher baada ya mji huo kutekwa na RSF. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Serikali ya kijeshi ya Sudan inakutana kujadili hali ya usalama baada ya vikosi vya kijeshi vya Rapid Support Forces RSF kuvamia na kuteka El Fasher, ngome ya mwisho ya jeshi katika eneo la Darfur. Mkutano huo unaoongozwa na kamanda wa jeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan unajiri wakati mahakama ya kimataifa ya jinai ICC ikionya kwamba uhalifu unaoripotiwa huko El Fasher unaweza kuwa maovu ya kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa ICC imesema ina wasiwasi kutokana na ripoti za mauaji makubwa, ubakaji na unyanyasaji wa aina nyingine. Kiongozi wa RSF Mohamed Hamdan Dagalo amekiri kwamba baadhi ya uhalifu ulitekelezwa na majeshi yake na kuahidi kufanya uchunguzi. Maelfu ya watu walioondoka El Fasher wanawasili katika miji ya karibu na eneo hilo katika siku za hivi karibuni na wamekuwa na haya ya kusema kuhusu hali huko.
يعني الظروف بقت صعبة وأكل بقي ما في،
Hali ilikuwa ngumu sana. Hakukuwa na chakula, hakuna usafiri na ilikuwa ngumu hata kutoka nyumbani kutafuta maji au chakula. Kwangu, jeraha hili lilitokea nilipotoka nyumbani na kontena yangu ya maji ili kuchota maji kutoka kwa pampu ya maji. Kwa bahati mbaya, risasi ilinipiga na mifupa yangu ikavunjika.
حقيقة ما في، يعني أسرتي كلها زول معي ما في غلط.
رقتنا الله لقينا الدعم ما شاء الله بليل دقونا حانونا
Vikosi vya Rapid Support Forces vimetutukana, vimetufanyia dhihaka, vimenyakua kile tulichokuwa nacho na kutuacha bila chochote.
ما لقينا ما لقينا.
Siwezi kumpata mume wangu na sijui kama amekufa, yuko hai au yuko wapi.
جو من هناك دقونا
Walikuja kwetu wakatupiga na kutupeleka kwa kambi ya Abu Shuk, kisha wakatufurusha kutoka kambi hiyo. Kisha tena wakatushambulia nyumbani kwetu. Nilijificha shimoni na nilipotoka nje ya shimo nilipigwa na kombora na nikapata majeraha kwa mguu.
مرقت ماشي اتجابات بس 120 دقة ودو دقاني في قريب.
Sasa ripoti za hivi punde ni kwamba mkutano huo umekamilika na jeshi la Sudan limesema kwamba litakabiliana vilivyo na kundi la RSF. Lakini ili kuelewa zaidi, awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Richard Kagoe kuhusu hofu inayotokana na hali ya sasa huko El Fasher.
Kuna hofu kwamba Sudan inaweza gawanyishwa mara mbili kati ya eneo la Darfur linalomilikiwa na RSF kwa sasa, na ukiangalia eneo la kati na mashariki na kaskazini, jeshi la Sudan sasa itakuwa ikimiliki pande hiyo. So kugawanyika mara mbili imekuwa ni hofu kubwa, na pia vita dhidi ya jamii kama Zaghawa sasa pengine inaonekana kwamba vita itazidi kuongezeka kwa sana.
Tunapozungumzia vita kuongezeka, maelfu ya watu wameumia, mamilioni wamepoteza makazi yao na wanaishi tu kwenye hali ambayo si nzuri. Jamii ya kimataifa imefanya ya kutosha katika mzozo huu?
Jamii ya kimataifa imefanya juhudi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwamba kumekuwa na juhudi tofauti tofauti. Ukiangalia kuna kikundi inaitwa Quad inaongozwa na Marekani na Misri, Saudi Arabia na pia UAE. Wameweza kufanya mikakati ili kuweza kusaidia pande zote mbili kuweza kuja kuzungumza katika pengine kuweza kupata amani, lakini vikundi hizi mbili ni kama hazijaweza kutia maanani ama kuweza kusikiliza pengine ile ushauri imetoka katika hizo
Naam.
juhudi.
Nini kingine sasa lazima kifanywe ili kuhakikisha kwamba amani ya kudumu inapatikana?
Pengine ni kuongeza pressure kati ya hizi vikundi mbili, na ukiangalia kwa sasa RSF inaungwa mkono sana na UAE, na ukiangalia jeshi la Sudan limekuwa likisaidiwa sana na Misri, Uturuki, Iran na Saudi Arabia. Pengine hizo nchi wakiweza kuzungumziwa na pengine kuweza kuona mikakati ile wanaweza kusaidia kuongeza pressure kidogo katika hizi vikundi viwili, pengine unaweza ona kwamba wanaweza taka kufanya amani.
Haya yote yanapoendelea, kuna njaa kubwa inayoripotiwa sana Sudan. Mamia ya watu, maelfu ya watu walioathirika. Je, misaada imeanza kuingia Sudan ili kuhakikisha watu wao wapoteze maisha yao?
Changamoto kubwa ni kwamba ukiangalia katika eneo la Darfur sasa haswa tunaangalia pengine watu nusu milioni wameathirika sana kwa sababu ya njaa. Shida iliyoko ni kwamba RSF imeweza kufunga barabara ama zile tunazoita humanitarian corridors hizi, wakaweza kupeleka msaada. Sasa hiyo ndio imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna watu wengi sana wangependa kusaidia raia, lakini RSF imefunga barabara.
Shukran sana Richard Kagoe. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo ya leo, mimi naitwa Roncliffe Odit na kutakia usiku usiokuwa na usumbufu wa mbu.